Ona kwanza vitu hivi.
Nimeona Azizi mtupu.
Kazi mtupu. Yaani leo nimekuja huku kikazi.
Kikazi.
Unaona kuja kikazi. Na wana Yanga wanajua nikivaga rangi hii. Mara ya mwisho mimi nilivaa rangi hii. Kilichotokea kinafahamika.
Kitokea nini?
Alikula mtu mkono. Ng'ombe wote 10 wanaokuja hapa. Tutakunywa supu, tutakula nyama na ikibidi tutabeba kwenda kana hotelini tukapumzike tukiwa na ng'ombe wetu. Hii yote ni kuonyesha kwamba tupo kwenye kilele cha furaha. Na kilele chake kabisa, maadhimisho makubwa ni kesho. Lakini usiku wa leo nimewambia ndugu zangu, leo ndo nataka tuigeuze Mbeya iwe kama New York hivi. Tuifanye Mbeya leo, yani wote ambao wamezaliwa hapa waseme hatujawahi kuiona Mbeya kama ambavyo Yanga waliifanya. Leo usiku mtashuhudia tukio kubwa sana hapa tunakwenda kulifanya. Mji wote huu utachangamka, kila pembe hapa tutakutana sehemu moja, tutakuja kuburudika. Kwa hiyo niwakaribishe na nyinyi ndugu zangu waandishi wa habari, tukutane usiku. Lile eneo sio linaitwaje, City nini? Ni kama City Pub City Pub pale. Ni eneo kubwa kwelikweli. Tutakutana pale kwa ajili ya burudani inshallah.
Ali, lakini kwenye mchezo wa jana, kabla ya mchezo ulisikika pale katika viwanja vya Azam Complex ukihitaji sare, na siku za hivi karibuni Pivaldinho anataka kukutunuku cheo cha mtabiri bora. Ulihitaji sare na sare imetokea, lakini kuna watu wameumia zaidi kupata sare. Kipi hasa kwa sasa?
Mwisho niliwaambia mimi Mwenyezi Mungu karama kuona mbali. Naweza nikaona tukio la kesho, kesho kutwa. Na mnaona kama utani, lakini nawahakikishia kabisa moja katika karama Mwenyezi Mungu amenijalia ni kuona yanayokuja. Nimefanya hivi zaidi ya mara 4 mara 5. Sema naogopa kufanya mara kwa mara, mnaweza mkaanza kuniogopa. Lakini sasa nikakuangalia Pablo, nikajua Pablo kesho kutwa unapata furaha gani au shida gani. Hicho kipaji Mwenyezi Mungu amenipa. Sasa ninapokuwa na ndio nikwambia Sheikh, inawezekana jambo baya ukaogopa.
Kwa sababu ukiniangalia hapa kesho kutwa unaonaje?
Ndio maana mara nyingi najiepusha kutoa tabiri zangu. Ndio maana nikizungumza nikiwa na sita, ujue kuna kitu nimewasiwasi nacho. Nilivyowaambia jana, nilikuwa najua kabisa kinachokwenda kutokea pale CCM Kirumba. Nilikuwa najua ile mechi inakwenda kumalizika sare na wana Yanga watafurahi. Nilikuwa najua kabisa nini kinakwenda kutokea. Na hata mwisho juzi tu nilipokuambia tena, nikamwambia goli la leo atafunga Mudathir, tutapata furaha. Na kweli akaja akafunga Mudathir, tukapata furaha. Mwenyezi Mungu amenipa hicho kipaji cha kuona kesho, kuona yajayo. Yaani hata nyie Kitenge TV naweza nikawatazama ndani ya miaka 5 mnafananaje. Naweza nikaona nikajua.
Tutakuwa tunafananaje?
Wewe utakuwa haupo kwanza. So nataka nikwambie huyu atakuwa hayupo Kitenge TV baada ya miaka 5. Utakuwa umeshaondoka.
Nitakuwa niko wapi?
Nikwambie uko wapi? Utaogopa, acha. Lakini hichi kitu Manara TV yenyewe wewe unanitafuta tafuta wewe.
Na sisi
Sijui mtakuwa wapi Manara TV.
Zuberi atakuwepo?
Zuberi hayupo. Zuberi miaka 5 hayupo. Na sio tu Kitenge TV.
Kaa nalo.
Ndio mambo hayo sasa naogopa kusema. Mtaanza kuona watu waogope. Na sasa hivi nitakuwa napunguza kuzungumza mambo ya utabiri. Ila siku nikitaka kuongea au siku ikitokea tukio lote kubwa mniambie. Bwana Ali, hem tutabirie tukio hili linakujaje?
lakini
Mfano finali hizi za AFCON. Mfano Engineer Hersi Said mechi ya kwanza anashinda Ivory Coast anashinda, yes, anamfunga goli 2-0, sijui Guinea Bissau, sijui nani wale. Nikaangalia mechi ya pili ilikuwa ni Nigeria na nani anacheza siku ya Nigeria na nani siku yake na Equatorial Guinea, sijui Nigeria, kitu kama hicho itokea. Nikamwambia president, upo huko Ivory Coast, hizo timu mbili hizo zitakutana mpaka mwisho. Muone engineer atawaambia. Nilimwambia Ivory Coast, siku Coast tatu kapigwa 4 akanipigia, wewe una lolote? Bwana simu yangu wapi? Ningekuonyesha zile message, ningekuonyesha, nikamwambia president tulia. Hawa wanasubiri kundi F ambao Tanzania tupo, Zambia yupo na Kongo yupo. Mechi za mwisho za kundi F zitashangaza, hakuna atakayeshinda na Ivory Coast atafuzu. Akanipigia, akaniambia bwana kweli. Lakini hawa wanatolewa. Watu akamwambia subiri wanafika mpaka mwisho hao. Kwa hiyo ni kipaji.
Kwa mwenendo huu unaitabiria nini Simba?
Hapana. Siwezi kupoteza nguvu zangu za utabiri. Kutabiri watu ambao yenyewe tu yanaonekana yanayowakuta. Sasa kweli nitie na karama zangu hapa.
Ubingwa wanaotaka wewe kwa mtazamo wako.
Ubingwa wanategemea ubingwa wanaweza wakaanzisha Mo Cup wakagombea wakapata. Makombe yako mengi. Au wakaanzisha.
Lakini sofa hii sare ambayo wameipata imerudisha morali kiasi gani kwa klabu ya Young Africans, ambapo hizi mechi za karibuni kupata goli na matokeo kuna ugumu sana?
Sisi tumewaambia toka jana, sisi sio wanafiki. Hasa hasa mimi. Nililala nikaiona sare, nikawaambia wana Yanga Kirumba kuna sare. Na hii sare tutaifurahia kwa sababu itakuwa imetuongezea gap kati yetu na wanaofuatia chini. Na kweli imekuja vile, tunasema alhamdulillah. Kwa mipango ya mbele sasa hivi ni kila mtu ashinde mechi zake. Hakuna story nyingine. Kila mtu ashinde mechi zake. Mzunguko wa pili ukija ndio tutamalizana kikubwa. Na niwaambie sasa wana Yanga, Ukiutazama msimamo sasa hivi, Yanga nafasi ya kwanza, Azam yuko nafasi ya pili, Simba Sports yuko nafasi ya tatu. Wanayanga wengi wanaamini sisi mshindani wetu wa ubingwa ni huyu aliyekuwa nafasi ya tatu. Huo ni uongo. Sisi mshindani wetu, yani kama kuna adui mkubwa wa Yanga kwenye mbio za ubingwa msimu huu ni Azam. Azam anufaika mno na jinsi ambavyo Yanga tunaamini mshindani wetu ni Simba. Vile ambavyo wana Yanga tunaamini Simba tunakwenda naye, ndivyo Azam mambo yake anakwenda anapepea namna hii. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, kama kuna mtu tunagombea naye ubingwa msimu huu ni Azam Football Club, wala sio Kolo. Kolo halali yake ya kumwombea Mungu labda ni michuano ya kimataifa shike nafasi ya pili, lakini mtu ambaye tunagombea naye ubingwa serious kabisa ni Azam Football Club. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi mwana Yanga pote ulipo, uko Mbeya, uko Dar es Salaam, uko wapi, jua mpinzani wako wa mbio za ubingwa ni Azam. Ndio mtu ambaye inabidi siku za mechi zao uamke, uziangalie, ujifunze Azam unaje, ili ukija kwenye peji yetu uandike, bwana tumeona Azam kule kuna hichi na hichi, si tukifanyie kazi. Kwa hiyo wana Yanga tuanze kuiangalia Azam kwa karibu, tuifuatilie, sio tumfuatilie Zaka, tuifuatilie Azam kwa karibu. Wale ndio wabaya wetu kwenye mbio za ubingwa, na tuende nao kikubwa, tuende nao ngadu kwa ngadu mpaka mwisho. Yaani lazima tuhakikishe tunapofika mechi tano kabla tushamtemesha bungo kiutu uzima. Ushanielewa watu wazima. Tunamtemesha nini?
Bungo.
Tumtemeshe bungo Azam. Huyu Kolo mimi nakwambia hatukienda naye mpaka mwezi wa 4. Nguvu ile hana ya kuchukua ubingwa. Yaani hiyo natamka, sina hofu kabisa. Ndugu yetu huyu sasa hivi ajifikirie kwa msimu ujao. Msimu huu nguvu hiyo hana. Unajua uchampion ni nguvu.
Wana striker hatari Pa Omar Jobe.
Achana mambo hayo na kuzungumza mbio za ubingwa. Nguvu hiyo hana. Mwenye nguvu hapa ni Azam. Na ndio mtu ambaye wana Yanga inabidi tumtazame. Tuache sasa kucheka cheka na Kolo. Kolo sio mwenzetu tena. Mwenzetu ni huyu nafasi ya pili. Tuende naye kiutu uzima, tumtemeshe bungo. Tusisubiri tuende naye sisi tunacheka na Kolo, huyu anazidi kutusogelea, balaa itakuwa kubwa. Tuanze kumwangalia Azam kwa jicho la karibu. Pale ndiko mbio zetu za ubingwa zilipo.
Sawa.